Ya tukio ambalo linaenda kufanyika Jumapili hii siku ya tarehe 13 mwezi wa 12 2020, Millenium Tower 2, ghorofa ya kwanza, panaitwa Mtana Multipurpose Hall. Siku hiyo zinaenda kutolewa tuzo za chaguo la mteja ama Tanzania Consumer Choice Awards, na tutatoa jumla ya tuzo 43. Na hizi tuzo ni tuzo ambazo zimelenga kwenye makampuni, biashara na wafanyabiashara kwa ujumla. Tuna makampuni kuanzia makubwa, ya kati na madogo yanayoibuka. Na ni tuzo ambazo zimekuja na lengo la kumulika kazi na vipaji, lakini pia zimekuja na lengo pia ya kuongeza motisha na kutambua ubora katika utendaji. Na mwaka huu tumepata bahati ya kupata partners wengi ambao tumepartner nao. Tuko na Mr. Maganga kutoka TSN, Tanzania Standard Newspapers. Hao wametufadhili kupitia magazeti yao ya Daily News na Habari Leo. Hivyo tunawakaribisha sana na tunawajulisha kwamba siku ya Jumapili kuna tukio kubwa sana ambalo tunasema la hadhi ya kimataifa linaloenda kufanyika hapa Mtana Hall. Na huu ni mwaka wa pili. Waga wanasema hata unapopanda mbegu huwezi kutegemea mavuno pale pale. Sisi tunapanda mbegu ya ushindani ambayo tunaamini huu ushindani utapelekea kuboreshwa kwa huduma, kuzalishwa kwa bidhaa mpya, kwa sababu pale wafanyabiashara wanaposhindana kila mmoja atazidi kuongeza chachu kwamba nifanye nini ili wateja wanichague mimi. Kwa hiyo tunaamini hichi tunachokifanya kitakuwa na long term impact katika sekta ya biashara. Tutakuwa na ujio wa mgeni rasmi kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara. Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara atakuwa ndo mgeni rasmi wa tukio letu hili. Kwa hiyo kwanza tunawatambulisha watu au tunawajulisha kwamba kitu hiki kinafahamika na kinatambulika katika serikali, lakini pia katika wizara husika, kwa sababu ni tuzo zinazolenga biashara. Na tunafurahi sana kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara inatusupport sisi na wako nyuma yetu. Kwa hiyo hichi kitu tunachokifanya kitakuwa na tunatarajia kwamba kitakuwa kina mazao mazuri kwenye biashara kwa muda, baada ya muda fulani, ila hizi ni mbegu tunazipanda.
Kampuni ya magazeti ya serikali, yani Tanzania Standard Newspapers Limited, inafurahi sana kuwa mdau wa tuzo hizi za mlaji, tuzo ambazo zimeandaliwa kwa ubora wa hali ya juu. Na nashukuru kushirikiana pia na benki ya Absa, ni benki pia ya kimataifa, Hugo Domingos na Plus Television. Kwa hiyo tunafarijika. Kampuni yetu imekuwa kwenye huduma za habari kwa zaidi ya miaka 91. Gazeti letu la kwanza lilitoka tarehe 2 Januari 1930. Kwa hiyo utaona hapa hakuna hata mtu mmoja ambaye anafikia huo umri. Kwa hiyo sisi ni wakongwe kwenye habari. Tulianza na magazeti, lakini sasa hivi pia tuna mitandao ya kijamii. Tumefanya jukumu letu vizuri toka mwanzoni. Tumeweza kutangaza hili tukio kwa kuchapisha matangazo mengi sana kwenye magazeti yetu ya Habari Leo na Daily News. Kwa hiyo nafarijika kuona mwitikio mzuri, tunafarijika pia kuona kwamba kampuni 49 zitapata tuzo. Tumefanya kazi yetu vizuri, kazi ya kuhabarisha, kazi ya kuelimisha na kazi ya kuburudisha. Tunatarajia kuwepo kwenye tukio, kushuhudia makampuni yakipata tuzo hizo za mlaji. Asanteni sana.